Furqan kwa ushirikiano wao, na kama kawaida ya watu wanakwenda umra, ukifika Madina kidogo unapata changamoto ya kuumwa, lakini alhamdulillah umeumwa na tumepewa dawa pale airport, lakini wote sasa hivi wazima, sijui furaha kufika nyumbani wazima, na wamekuja wote alhamdulillah kwa afya na wanarudi nyumbani kwa salama wasalmin. Kwa hiyo nawashukuru kampuni ya Furqan kwa ushirikiano wao mzuri, na tunaomba waendelee kudumisha mapenzi yao na ushirikiano huu ambao umetupa. Kwa kweli umetupa ikhlas kubwa sana ya kidini na kimaisha. Umetufundisha mambo mengi sana kimaisha, namna ya kuishi kwa safarini, namna ya kusali kwa safarini. Kwa hiyo wengi tumejifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo Mungu awazidishie kheri na baraka, na alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Saidi, mratibu na shika fedha wa taasisi ya Furqan Hajj and Umra. Alhamdulillah tumefika salama, tunashukuru baada ya safari refu. Alhamdulillah tumefika salama toka tumeondoka tarehe 10 mpaka leo tarehe 20 tumeingia Zanzibar. Kila kitu kiko vizuri alhamdulillah, tumerudi na watu wetu wote wako vizuri. Mutamirina wetu wamefanya ibada yao kikamilifu toka walivyotua katika mji wa Makka, wamefanya umra, wamefanya ibada nyingine, wamefanya ziara katika mji wa Makka, na baada ya hapo tukaelekea Madina, wakapata kwenda katika sehemu ya Raudha, baadaye tukafanya ziara katika mji wa Madina alhamdulillah, na leo tumerudi hapa Zanzibar. Changamoto kubwa iliyotukabili katika ziara hii au katika ibada hii ni baridi katika mji wa Madina. Kama tunavyojua tumetoka katika joto kali hapa Zanzibar na tumefika mji wa Madina kulikuwa kuna baridi kali sana, degrees 10. Kwa hiyo watu wetu kidogo walishindwa kuhimili, lakini alhamdulillah tulikuwa tuna madaktari wawili wa kike na wa kiume katika muutamirina wetu ambao tulifuatana nao, waliweza kutusaidia ala kuli hali, tukawatibu na tumefika hapa salama alhamdulillah. Hiyo ndio changamoto moja kubwa ambayo ilitukabili, lakini kila kitu kilikuwa vizuri na kila kitu kilikuwa sawa alhamdulillah.
Naitwa Nadir Masud Saif. Nashukuru sana taasisi ya Furqan kwa safari yetu ya Umra. Tumefika salama, tumefanya ibada yetu kilichotupeleka kule alhamdulillah. Nashauri sana vijana umri kama mimi, huu ndo muda wa kwenda, kwa sababu kule kunahitaji uwe na nguvu. Ndo yote hayo alhamdulillah. Nashukuru Furqan na taasisi, tumeenjoy safari, ilikuwa nzuri. Kwa upande wa hali ya hewa Maka kwa kweli ilikuwa sawa tu, ilikuwa sawa na kwetu huku, lakini Madina kulikuwa na baridi kali mno, watu wameumwa. Lakini ndo kama tulivyoambiwa na Bwana Mtume, tuwe na ustahimilivu, tuvumilie hali ya hewa ya baridi mno alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Maalim Hussein Ali Suleiman, nimesafiri katika kikundi hiki cha Furqan katika safari ya umra hii. Alhamdulillah rabbil alamin, nimefanikiwa kwa mara ya tano baada ya hija mbili na umra hii ya tano, lakini kwa kweli sijapata huduma nzuri kuliko huduma za mara hii. Tumepata huduma nzuri, tumeshughulikiwa vizuri na vijana Furqan, na alhamdulillah hali ya hewa ilikuwa nzuri, hapakuwa na joto na wala baridi ya kuumiza. Tumekwenda kwa salama kabisa alhamdulillah, na mipango yote imekwenda vizuri. Kila tulipofika mambo yalikuwa yanatusubiri, hoteli nzuri iko karibu na msikiti na usafiri ulikuwa mzuri, kwa hivyo hatukupata shida yoyote alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awajalie kheri katika wana Furqan, na inshallah sisi tumekuwa mabalozi wa kuwatangazia kwamba hiki ni kikundi ambacho kina huduma nzuri na kinahudumia watu wetu. Alhamdulillah, hali haikuwa mbaya, lakini tena tulipofika Maka baadhi yetu wakaanza kuumwaumwa kidogo kutokana na machofu yalikuwepo, lakini alhamdulillah tumerudi salama sote, hapakuwa na kitu ambacho cha kuathiri sana. Kwa kweli mimi na wenzangu wote tumeridhika, na tunaomba inshallah kikundi hiki Mwenyezi Mungu akibariki vijana wake, wametupeleka katika sehemu zote tukufu. Tumekwenda katika Raudha alhamdulillah, tumekwenda katika msikiti Kuba, tumekwenda katika ziara mbalimbali ambazo zimetusomesha mengi katika historia ya Uislamu. Kwa hivyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki, na sisi tutakuwa mabalozi tena wa kuwasilisha ujumbe kwa wenzetu kwamba wenzetu hawa wana huduma nzuri. Kwa hivyo inshallah hakuna zaidi, Mwenyezi Mungu atubariki na tunaombea kila la kheri inshallah. Tumerudi salama na tunashukuru sana, na Mwenyezi Mungu atatubariki inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Amma bado, alhamdulillah ala salama kwa hawa wasafiri waliokwenda umra, wameondoka hapa tarehe 10 na leo tarehe 20 wamerudi kama ilivyopangwa safari. Alhamdulillah, wamekwenda kwa tarehe ile ile na wamerudi kwa tarehe ile ile iliyopangwa na wamerudi salama, na Mwenyezi Mungu kawafikia, wamefanya ibada yao ya umra na ziara zao. Mwenyezi Mungu awakubalie na iwe ndio sababu kufutua dhambi zao na dua zote walizoziomba na ibada walizozifanya Mwenyezi Mungu apokelee, na sisi Mwenyezi Mungu atupe hatua misafara kama hii ikiwa ni ya umra na ya hija, twende na sisi tukaizuru nyumba yake tukufu na kuzuru kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.